Ufalme wa mbinguni utafanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao. Bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi nanyi, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusi, mlango ukafungwa. Halafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Bwana Yesu asifiwe. Mfano hapa tunatoka kusoma Mathayo 25 sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi 13. Mfano ni kitu ambacho kinachukuliwa kutolewa mahali fulani na kuja kuwekwa mahali pengine fulani ili kumaanisha kitu kingine tofauti kabisa na kile kinachoongelewa. Bwana Yesu asifiwe. Na kile kinachoonekana. Na naweza nikachukua mfano wa haya maua, naweza nikachukua haya maua nikayaweka ndani ya mfano, ndani ya maneno yangu, lakini haya unapoyaangalia haya maua utaona ni maua, lakini kulingana na jinsi ninavyoongelea haya maua utaona kumbe haya maua ni mpenzi wangu. Utasema huyu hakuwa anaongelea maua, alikuwa anaongelea mpenzi, alikuwa anaongelea rafiki, alikuwa anaongelea kampuni, alikuwa anaongelea kitu fulani tofauti na maua, ijapokuwa aliweka maua kama mfano. Mfano ni kitu kinachochukuliwa kutolewa mahali pake na kuja kuwekwa mahali pengine tofauti na kuleta meaning tofauti ya vile vinavyoonekana. Sasa wakati Yesu alitamani kutuambia kuhusu mfano na ni ufalme wa mbinguni utakavyokuja, alichukua wanawali, yani wanawake mabikira 10. Au wanawake, ukisikia mwanamke utasema si mwanamke huyu, si mwanamke huyu, si mwanamke, lakini mwanamke akamaanisha kuwa nini? Kuwa bibi harusi. Bibi harusi akamaanisha kuwa ni kanisa. Akasema ndipo ufalme wa Mungu utakavyofanana na hivi. Kulikuwa na wanawali 10 ambao wote walikuwa na haja ya kusubiri bwana harusi. Wote 10 wakawa na hamu ya kusubiri bwana harusi. Wote wakatoa taa zao. Walipoanza kutoa taa, ukaonekana ngawanyiko, wakaonekana wapumbavu. Walichukua taa zao bila kuchukua mafuta ya taa. Wenye erevu, yani wale wenye hekima, wenye busara, wakachukua taa zao pamoja na mafuta, wakaenda kumlaki bwana harusi. Labda wakaingia ndani ya chumba ya reception ya kusubiri bwana harusi. Walipofika kwenye reception, labda wakasubiri bwana harusi toka nje, bwana harusi gonga tukulaki. Bwana harusi akakawia hadi usiku, wote wakasinzia na wote 10 wakalala usingizi. Wote wenye akili na wasiokuwa na akili, Wote wakalala usingizi. Lakini ghafla usiku wa manane, saa ambayo walikuwa hawatarajii kama bwana harusi anaweza akafika usiku. Sote tunatarajia bwana harusi aje asubuhi ama mchana ama saa 4, ili watu wote wamlaki wamuone bwana harusi huyo, watu wapige kelele. Lakini saa usiku wa manane wamechoka kusubiri bwana harusi, wamelala usingizi, kelele nje zikalia, haya bwana harusi, haya bwana harusi, tokeni. Wote tena wakaamka, wote wakakimbilia taa zao. Walipofika kwenye mataa kutengeneza taa zao, wale wapumbavu wakaja wakagundua, tumefanya mistake, tumeleta taa lakini nini ya Bwana, lakini tukaacha nini? Tukaacha mafuta. Wakaanza labda kuangalia distance ya kutoka pale ambapo mafuta yananunuliwa na tena waende kununua na waje, itatuchukua muda, basi Bwana tusaidie kidogo. Wanaanza kubeg, wanaanza kuomba kwa wale wanawake wenye kuwa na hekima na akili na busara, basi tusaidie kidogo tu tuwakishe na taa zetu. Wale wengine wakasema hapana, mafuta haya hayatatutosha sisi na ninyi, afadhali nendeni tu kununua hapo chini, mtarudi na kuja kuingia harusini, bwana harusi atawachukua. Wakasema hakika, acha twende. Wakaenda. Walipoenda kununua, ghafla huko nyuma bwana harusi akafika. Na lengo la bwana harusi hakuja tu kusubiri watu ambao wanaenda kutafuta, anakuja kuchukua wale waliokuwa tayari, na wale watano ambao walichunga mafuta yao wakachukuliwa, wakaingia harusini, mara mlango ukafungwa. Wengine wale waliotoka kununua mafuta pumbavu wakaja, bwana harusi, baba, bwana, bwana, tufungulie. Akasema hakika siwajue ninyi. Yesu akageuza kibao, akatoka kwenye mfano akama sasa akaanza kutuambia ile reality ya kwamba kesheni, kwa maana amjui ni siku gani, amjui ni saa gani, amjui ni wakati gani mimi nitakapokuja. Kesheni. Wanawake watano waliishi ndani ya kanisa. Ni watu hawa watu yote hiyo yote yanaongelewa, wanawake watano wenye akili, wapumbavu, ni kanisa. Yaani tusiende mbali, hata tuweke kwa ufupi, ni Wakristo, ni waamini wanaoishi ndani ya kanisa, wanaokwenda Sunday ndani ya kanisa. Hivi ni Sunday, wengine wataingia jioni, wengine wataingia asubuhi, wengine wataingia usiku, kesho hivi na hivi. Kila wakati tunakuwa tunajiita sisi ni Wakristo, na kwa sababu tunajiita sisi ni Wakristo, kuna mgawanyiko. Hata kama unajiita ni Kristo, kuna mgawanyiko kati ya Kristo na Kristo. Kuna waliokuwa na mafuta na wengine hawana mafuta. Waliokuwa hawana mafuta ni wale ambao wanaishi bila kukesha. Waliokuwa hawana mafuta ndani ya kanisa ni wale ambao wanakuja kanisani wakizani ni kuimba tu, wakizani ni kujensi, wakizani, lakini ili wakihubiriwa neno linataka hivi, wanakataa. Wanataka waje ndani ya kanisa yale maisha yanayoishi ndani ya nyumba yao, na waje waishi hivyo ndani ya kanisa. Kule kuongea wanavyoongea ndani ya nyumba yao, na waje kuongea hivyo ndani ya kanisa. Kule kutetana wanapotetana ndani ya community, na waje kutetana ndani ya kanisa. Au hawana mafuta. Wote tuko ndani ya kanisa. Lakini kuna wengine ambao wanachunga mafuta, hali ya kujiweka utakatifu, hali ya kutafuta Roho Mtakatifu, hali ya kuaminia, ya kuwa na imani inayookoa, imani ya kweli na uwepo wa Roho Mtakatifu ndani ya maisha. Hawataki kuchafua mavazi yao, hawataki kufanya lolote, wanasubiri anytime Yesu Kristo anaweza kaja anichukue, au wanaishi kwenye toba, au wanaishi kwenye maombi. Lakini wale wengine wanakuja kanisani na kanisa ibada imeisha, wanaingia kwa vitu vya kwao. Siku sasa atakapokuja bwana harusi kuja kuchukua sisi, siku itakapolia parapanda kuja kuchukua wewe, mimi na mtu yeyote, parapanda haitasubiri wewe sasa uanze kutafuta mchungaji. Ndio wakati sasa unaanza nitafute mchungaji nihubiriwe niokoke alafu nije kumuona Yesu. No, parapanda ikilia, waliokuwa tayari ambao ni wenye akili watanyakuliwa.
Wale ambao walikuwa ndani ya kanisa lakini wanafanana na mfano wa dunia, wale ambao walikuwa ndani ya kanisa wanafanya ule girlfriend na boyfriend, siku hiyo wataachwa, siku hiyo wataachwa. Acha tuangalie unyakuo ni nini. Unyakuo ni siku ambayo Yesu Kristo anakuja kuchukua watu wake. Ni siku ambayo parapanda Yesu Kristo italia. Ni siku ambayo watu watakuwa wamechanganyikiwa na hali itakayowatokea. Yaani parapanda ikilia leo, labda tuseme imelia usiku, wewe umechakuliwa, umenyakuliwa, mimi nacho. Mwingine huku, mwingine huku, mimi naamka asubuhi naanza kukutafuta. Wewe mwingine huko, naenda kwa baba, baba nakuja kutafuta mke, nakuta na baba naye anatafuta mke. Naenda kwa jirani nakuta anatafuta mtoto. Watu watakuwa wanakimbia kimbia kutafutana, kila mtu anachanganyikiwa. Wale waliokuwa tayari tayari walishaenda, waliobaki wamebaki kwenye distraction hizo ya kutafuta tafuta watu. Ni sijamuona mke, sijamuona mtoto, sijamuona rafiki, sijamuona jirani. Wanabaki hivyo hadi saa ya ziki kuu inawakuta wako kwenye distraction hizo, na wanaingia katika ziki kuu, wanaingia katika saa ya kujaribiwa. Yesu akatuambia tukeshe. Kukesha ni yale ya kuomba, kukesha ni yale ya kudumu katika imani, kukesha ni yale ya kujisafisha the way Mungu anavyotaka. Wanawali 10. Mfano wa wanawali 10 unasisitiza kwamba waamini wote wanalazimika siku zote kuangalia hali zao za kiroho kwa kuzingatia kuwa Kristo atarudi wakati ama saa usiojulikana. Ndio maana ya mfano wote ambao tumesoma ni kwamba mimi nimo ndani ya kanisa, ndiyo mimi ni Mkristo, ndiyo, lakini nalazimika kujichunguza maisha yangu ya kiroho, kwa sababu sijui saa, kwa sababu sijui usiku, sijui mwaka, sijui dalili ambayo hiyo parapanda italia. Hawa wote walikuwa ndani ya kanisa, wote walikuwa na lengo tutakwenda mbinguni, wote walikuwa na mataa, lakini kuna waliokuwa wanachunguza ni siku gani Bwana anaweza kaja. Anaweza kaja kesho, je, nikifa ama ikilia parapanda nitanyakuliwa? Wakawa na mafuta, wako tayari. Lakini kuna wengine ambao walikuwa ndani ya kanisa, walikuwa hawajiulize hizo swali. Wengine walikuwa wanakuja kizani, twende tena tupige gita, lakini wokovu hamna. Twende tena tukaruke tukacheze, lakini wokovu hamna. Twende tena tukakutana na girlfriend kanisani, kwa sababu ni eneo nzuri ambapo tunakutana. Wanakuja hivyo, lakini Yesu Kristo hayumo ndani ya maisha yao. Na kwa sababu ya hiyo waliachwa na wataachwa. Sasa mfano unatuambia mimi nafundisha na ubiri ndiyo, lakini bado ningali na homework ya kujichunguza maisha yangu ya kiroho. Ni wapi nimekosea Mungu? Ni wapi nimekosea ndugu? Ni wapi nimeanguka? Ili nijitengeneze muda wowote Yesu anaweza kaja, nikaachwa hapa na ubiri, nao wahubiri wakanyakuliwa. Mimi nabaki hapa na ubiri, parapanda kulia, anayehubiriwa akanyakuliwa. Sasa nalazimika, unalazimika kama Mkristo, kama mtu aliyekuwa na haja ya kwenda wapi? Ya kwenda mbinguni. Tunalazimika tutubu dhambi zetu kila wakati. Tunajichunguza ni wapi nilipokuwa na hasira, ni wapi niliposema uongo, ni wapi nilipomkazisha Roho wa Bwana, ni wapi nilipotenda hiki na kile. Tukiwa hivyo tunazidi kuchunga mafuta yetu. Tukiwa tunakuja kwa sababu ni Sunday, tunaruka na tunahubiri, tunacheza, tunaimba, tunaweza tukawa hivyo, lakini mwisho wa siku tunaenda kuzimu kwa sababu hatuchukue muda wa kuchunguza maisha yetu ya kiroho. Akasema waamini wanapaswa kudumu katika imani ili siku, wakati na saa itakapowajia waweza kupokelewa na Bwana anayerejea. Kumbe kuna Bwana, sio huyo ambao tunaenda kufunga harusi kwenye ukumbi ya Brisbane City, no. Ni Bwana Yesu Kristo ambaye anakuja kuchukua mabibi zake, yani mimi, wewe, wale watakatifu wanaitwa ndiyo mabibi, na yeye anaitwa ndiyo Bwana. Kwa hiyo kanisa lile takatifu, mwanadamu yule anayejichunguza na kuwa takatifu, huyo ndiyo mke wa Yesu Kristo, huyo ndiyo mke Na mume wake ni Kristo. Sasa Yesu Kristo atakuja, anarejea. Inalazimika mimi kama Mkristo niishi maisha ya nini? Ya kuwa na toba na kujiandaa kila wakati. Ndiyo parapanda inaweza isilie all this year, even next year haiwezi ikalia, lakini bado kifo kinaweza kikatokea at any time. Kesho unaweza ukaenda ukalala, lakini usiamke. Unaweza ukaenda kazini ukarudi huko uko na ilishakuwa na ajali. Kifo akitabiriki nacho, lakini bado utaenda kuface bwana harusi, iza ukubaliwe ama ukataliwe. Wote hapa walienda kuface bwana harusi. Wote wapumbavu walisikia sauti na wakaambiliwa, hakika sikujui. Unaweza usiende kwa njia ya parapanda ukiwa nzima, lakini vitabu vinatuambia wafu watafufuliwa. Sasa tunalazimika kujichunguza, kuangalia na kuwa na kuishi maisha ya umakini, kwa sababu Yesu Kristo Bwana wetu atakuja muda ambao mimi sijui. Tuwe na tumaini hilo la kusubiri Bwana wetu anayeturejea. Kushindwa kufanya hivyo, kushindwa kuwa katika uhusiano wa binafsi na Bwana wakati wa kuja kwake, kuna maanisha umetengwa mbele zake na katika ufalme wake. Tuangalie mfano wa watu wawili. Watano walikaribishwa wakaingia kwa sababu walieneza vigezo, walikuwa tayari, walikuwa na mafuta. Watano walikuwa hawana mafuta, wakaambiliwa siwajue, sikupende, siwatambui, lakini wote walikuwa wanasubiria Yesu Kristo. Hapa tunaambiliwa tukishindwa kuwa na uhusiano mzuri na Yesu Kristo, tukishindwa kuwa na uhusiano mzuri na Yesu Kristo, tunatengwa katika ufalme wake, yani tunakataliwa na tunatengwa katika nini? Tunatengwa mbele zake na katika ufalme wake tunakataliwa. Kitakachofanya sisi tutengwe na kukataliwa kwenye ufalme wa Mungu ni maisha tunayoyaishi. Je, yanaendana na Roho Mtakatifu? Je, yanaendana na Ukristo? Ama tunakuja ndani ya kanisa na kuishi kama vile wengine wanavyotamani kuishi? Wanahubiriwa hata hiki lakini hawapendi, iko bora, analazimika kuasi, kuama kanisa kuliko yeye kuacha dhambi. Afadhali ahame kanisa, afadhali autusi mchungaji kuliko yeye kuacha kitu fulani anachokifanya. Hawa siku ya mwisho anaambiwa watatengwa mbele za Yesu Kristo, na katika ufalme wa mbinguni wanatengwa, hawatauona hata siku moja. Kwa wale wanaotaka kwenda mbinguni ni kujisafisha. Hakuna njia yoyote itakayokupeleka mbinguni. Kwanza aminia Yesu Kristo, ishi maisha ya haki, kuwa na Roho Mtakatifu, tubu dhambi zako. Ukikosa hivyo utatengwa mbele zake na hata kwa ufalme wake utakataliwa. Acha tuangalie moja, kitu kinachotofautisha mpumbavu mbali na mwenye hekima ni kushindwa kwa mpumbavu kutambua kuwa kurudi kwa Bwana kutakuja pasipo kujaribiwa, pasipo kutarajiwa, wakati ambao hautatanguliwa na dalili zozote. Kuja kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo wakati walipomuuliza, Bwana tuambie, wanafunzi wake wakaanza kumwambia. Akasema mimi sijui wakati, lakini kuna vitu naweza nikawaambia kuja kwangu. Naweza mkaangalia kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, watu walikula na kunywa kama vile na vile na vile, akasema dalili. Lakini ile siku ya kusema hivi parapanda inalia sasa hivi, ndo mvua hii inanyesha, parapanda inatalia, hiyo dalili haipo. Ya kusema hivi jua limewaka sana, yani baada jioni parapanda italia, hiyo dalili haipo. Lakini tunaambiliwa tuwe tayari kwa kuangalia sign fulani ambaye atakuwa yanajitokeza ili tujue mwisho wa siku za mwisho, ili tujue mwisho ama saa ambayo Yesu anaweza akajitokea. Lakini ile siku haijulikani saa, haijulikani dalili, haijulikani mwezi, mwaka. Yesu anaweza akatokea hata baada ya hapa.
Tuseme akitokea tu baada ya kumaliza ibada, unajua dalili gani? Hakuna. Anaweza katokea bila mimi kujua. Kwa hiyo tunaambiliwa utofauti uliokuwa kati ya wapumbavu na wasiokuwa wapumbavu. Wale wapumbavu waliishi ndani ya kanisa bila kutambua ya kwamba Yesu Kristo anaweza akaja kuwachukua bila kuonyesha dalili yoyote. Parapanda inaweza ikalia na kuja kuwachukua bila kutangulizwa na dalili yoyote, eti ya kwamba anatuma malaika Mikaeli ama Gabrieli, nenda uonekane ulimwenguni, sasa parapanda inalia. No, haitakuwa hivyo. Tunaambiwa ukisikia matetemeko ya nchi, dalili za siku ya mwisho. Lakini ile saa ambayo parapanda italia haijulikani saa wala siku wala wakati. Tunacholazimika sisi ni kuanza kutofautisha maisha tunayoishi. Je, hivi navyo ninavyoishi, unaanza kulinganisha kulia na kushoto, hivi nilivyo nitanyakuliwa? Na kama no, leo ndo siku nzima ya kujiandaa kunyakuliwa, ya kutubu dhambi na kutafuta ushirika na Yesu Kristo. Wapumbavu wao waliishi tu ndani ya kanisa, hawakujua kuja kwa Yesu, hawakujali. Walikuja ndani ya kanisa wakataka waishi kama vile wanavyoishi nyumbani, wavae kama wanavyovaa wengine huko, wakawa lakini wote wanajiita Wakristo, wakawa na wote wako na tumaini la kwenda mbinguni, lakini walibaguliwa siku yanapokuja bwana harusi. Lakini wale waerevu wenye akili walichunga mafuta yao, hali ya kujikonekte na Mungu, hali ya kutubu dhambi zao, hali ya kuishi maisha ambayo Mungu anayaruhusu sisi tuishi kama Wakristo, wakanyakuliwa. Na hata hivi leo Yesu akipiga parapanda inalia, hao ndio watakaonyakuliwa. Sio kwa sababu nakuja kanisani. Wale wanaojichunguza, wale wanaoweka utofauti wangu mimi Mkristo na yule asiyekuwa Mkristo. Wapumbavu hawakujua hivyo. Kristo anaonesha hapa na mahali pengine katika Luka 18 mstari wa 8 kuwa sehemu kubwa ya kanisa haitakuwa tayari wakati wa kurudi kwake. Yapasa kutambua kuwa wanawali wote kumi wote kuwa wanawali samani. Yapasa kutambua kuwa wanawali wote waaminifu na wasio waaminifu walijiwa ghafla na bwana harusi. Hii inamaanisha kuwa mfano wa wanawali 10 unawahusu waamini wa wakati wanaoishi, inawahusu waumini wanaoishi kabla ya wakati ya dhiki kuu, na si kwa wale wanaoishi katika wakati wa dhiki kuu ambao watapokea ishara nyingi kabla ya kurudi kwa Kristo mwishoni mwa kipindi cha dhiki kuu. Angalia tofauti hapa. Sisi ambao tunaishi wakati wa neema hatutakuwa na nini? Hakutakuwa maishara ambayo yatatuonyesha ya kwamba Yesu Kristo anakuja, atakuja kesho. Eti Yesu Kristo anakuja kesho, tulale vizuri? No. Tunaweza tukaingia tukalala, tukaamka, yani asubuhi unaenda kupiga mswaki, parapanda ikalia. Sisi hatuna ishara zitakazotokea. Yesu atatokea muda wowote. Lakini kuna wengine ni Wakristo ambao kuja kwa Yesu Kristo watajua kwa sababu wao watatokewa na ishara fulani. Wakati wa kipindi ya dhiki kuu kutakuwa mabaragumu saba, kutakuwa mapigo hivi, kutakuwa nyota inashuka, unaelewa? Hizi zote dalili zitaonekana, na kwa wale Wakristo wataonekana, wengine watakatwa mkono, zitaonekana, watajua Yesu Kristo atakuja tu, atatokoa tu, na wengine wanakufa, wanafia imani. Lakini sisi tuko watu wa ghafla. Tuwe tumeamini Yesu atakuja ghafla, tuje hatujaamini Yesu atakuja ghafla. Tunacholazimishwa sisi kama kanisa ni kuhakikisha tunatubu dhambi zetu kila siku. Yaani siku isiishi bila wewe kupaza sauti kwa Bwana, kumwambia Bwana nimetenda dhambi leo. Usiku usilale bila wewe kumwambia Bwana nimetenda dhambi leo.
Usiamke naenda kazini bila kumwambia Bwana nimetenda dhambi leo. Maisha yako hata kama uko kazini mwambie Bwana nimetenda dhambi, nisamehe dhambi zangu. Yaani hiyo ndio key ya kwanza ya mtu kwenda mbinguni, kujitambua ya kwamba mimi ni mkosaji, nahitaji kusafisha dhambi na Yesu Kristo. Wakati unapokosa kujitambua hivyo ya kwamba wewe si mkosaji, unashindwa kujua ya kwamba wewe ni mkosaji, hakika unazidi kujitenga na Yesu Kristo. Na wakati unapoanza kusema Bwana nisamehe, unaanza kujiconnect na Yesu Kristo. Sisi hatuna dalili, waziki kuu wanazo dalili. Acha tuangalie kwanza mafuta ni nini. Mafuta katika mfano huu yanawakilisha moja, imani ya kweli. Tunaishia kwanza kwa hiyo moja. Ndiyo yale mafuta ambao wale wa jamaa ama wale wanawali watano walikuwa nayo. Ya kwanza ni imani ya kweli. Imani ya kweli ama imani inayookoa, imani ya Yesu Kristo, ya kuliamini jina la Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, ya kutambua ya kwamba Yesu alikufa msalabani na akafa na akafufuka, hata sasa bado Yesu ni mshindi. Imani hiyo ndiyo ya kwanza ya mtu atakaye kwenda mbinguni, kuliamini jina la Yesu Kristo. Amesema mimi ni njia ya kweli na uzima. Vitu vitatu. Yesu mtu mmoja ni njia. Yesu huyu huyu ni ukweli. Yesu huyu huyu ni uzima. Kwa hiyo ukiamini jina la Yesu Kristo, unaaminia njia ya kweli ya uzima, ndiyo Yesu Kristo. Vitu vitatu: njia, kweli, uzima. Sasa ili ilichokifanya wale wanawali watano waokolewe na waende mbinguni, walikuwa na mafuta yanayowakilisha jina la Yesu Kristo. Imani lao lilisimama na Yesu Kristo, wakaishi maisha kulingana na Yesu Kristo anawaambia nini. Wakawa na mafuta. Mafuta tena yaliwakilisha kweli, yaliwakilisha nini? Haki. Na mafuta yaliwakilisha uwepo wa Roho Mtakatifu. Vitu vitatu: imani ya kweli, uwe na haki na uwe na Roho Mtakatifu, ili uweze kuchukuliwa kwenda mbinguni. Tunapokuwa hatuna vitu hivi, hatuliamini jina la Yesu Kristo, hata kama sisi ni wa Muhammad, ni wa Baola, mbinguni hatuingii. Ni wa Krishna, mbinguni hatuingii. Njia pekee tuliyopewa ama jina pekee tulilopewa ni jina la Yesu Kristo, kama alivyosema katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Hakuna jina lingine lililopewa wanadamu liwapasalo ama litupasalo kuokolewa nalo isipokuwa ni jina la Yesu Kristo. Ili tuweze kuokolewa katika ziki na kuchukuliwa kwenda mbinguni, imani letu lisimame na Yesu Kristo. Tuliamini jina la Yesu Kristo. Tofauti na kuliamini jina lake, sisi ni wa motoni. Imani ya kweli, haki na uwepo wa Roho Mtakatifu. Yohana 14 sura kwanza sura 14 mstari wa kwanza hadi wa 3. Tayari? Nasoma. Msifaza naanza Yohana 14 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3, anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona eh? Yesu Kristo anatuambia nini? Tusifadhaike nini mioyoni mwetu. Haleluya Bwana. Tusifadhaike.
Tusifadhaike mioyoni mwetu. Yaani sasa mtu anayefadhaika ni mtu ambaye hana tumaini. Mtu anayehangaika huko na kule, saa ya kunyakuliwa watu wataenda, wale ambao hawana kwenda mbinguni watabaki wanawangawanga. Yuko wapi mama yangu? Yuko wapi mke wangu? Yuko wapi rafiki yangu? Hana tumaini. Lakini Yesu anasema msifadhaike tena mioyoni mwenu. Hapa Yesu yuko duniani, ameshinda dunia, anataka kwenda mbinguni. Anasema muamini Mungu, muamini Mungu na muniamini mimi. Kwa nini tukuamini Yesu Kristo? Kwa maana mimi naenda hivi mbinguni kwa Baba kuandalieni ninyi makao. Tuangalie kwanza kuandaa makao. Mgeni akipiga simu leo na kuja kwako kesho, ni mgeni kabisa ambao huwezi ukakatalia. Je, utaanza kumjengea nyumba hiyo kesho ama kuandaa mahali pa kukaa mgeni? Unaanza kuandaa mahali ambapo mgeni atakuja kulala. Unaanza kusema hichi chumba huyu mgeni atakuja kulala, sio tena kuanza kujenga. Yesu hajaenda kujenga, anaenda kutuandalia, ikimaanisha ni mahali ambayo tayari yalijengwa kabla ya misingi ya dunia kuwepo. Mungu alishatutanguliza, alishatufikiria mema ya sisi kuishi na yeye milele. Akusema naenda kujenga mahali, naenda kununua uwanja, tayari amesha kuwepo. Kama ni kitanda naenda kutandika tu, kama ni vyakula naenda kuweka ndani ya fridge, kama ni vingine Yesu alishaviandaa. Mungu alituwazia mema kuanzia mwanzo wa misingi, alipenda sisi tuwe na yeye milele na milele, tuongee na yeye milele na milele. Ndio maana alikuwa na ushirika na Adamu, walikuwa wanaongea, walikuwa wanacheka, walikuwa wanatembeleana milele na milele. Lakini kabla baada ya anguko, Mungu tena anasema na mtuma mwanangu Yesu Kristo aje kukomboa ulimwengu. Na alipokuja Yesu Kristo na akashinda dunia, anatuambia sasa tusifadhaike mioyoni mwetu, tumwamini Mungu na tumwamini yeye. Nyumbani mwa Baba muna makao mengi. Kabla sivyo nisingaliwaambia ya kwamba huku mbinguni kuna mahali ambapo nyumba zinahitaji watu zilishajengwa toka zamani, lakini wa kuishi ndani ya nyumba hii ni wale wenye mafuta, wanaokumbuka kutubu dhambi zao, wanaokumbuka kuishi sawasawa na neno, wanaompenda Mungu na kutumikia Mungu, si kusukumwa. Ukiwa unatumikia Mungu kwa kusukumwa, hujamtumikia Mungu. Anasema bali kama nyumbani huko kuna mahali mengi, ete kama huko nyumbani huko mbinguni pasingekuwa mahali, nisingewaambia mimi ya kwamba naenda kuandalieni makao yako mengi kwa Baba yangu. As long as unaaminia Baba, as long as unaaminia mimi, makao haya ya milele naenda kukuandalia. Na nikishamaliza kuandaa, mimi Yesu Kristo nitakuja ili kuwachukua, ili pale nilipo na wewe uwepo, ili pale mimi Yesu Kristo napotembea na wewe utembee, ili pale mimi Yesu napoabudiwa na wewe uniabudie pale, na nitawakaribisha kwangu. Yesu Kristo atarudi. Yeye ni njia. Ukitaka kwenda mbinguni usitafute njia za ndege za wapi, hazifiki. Hata wale wa kwenda kwenye mwezi hawawezi wakafika mbinguni. Njia pekee ya kwenda mbinguni ni kujiaminia jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo. Mstari wa 4 acha tuangalie. Akasema, nami niendako mwajua njia. Sasa Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twajuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndiye njia na kweli na uzima. Mtu aje kwa Baba yangu ila kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna tena kupitia kwa Baba, kwa Mungu, kama hujapitia Mungu Yesu Kristo. Tomaso alikuwa na Yesu Kristo, wanatembea, wanaruka, wanakula mikate, anaona miujiza inayotendeka na Yesu Kristo. Anakuja anasema, Bwana, tutajua unapokwenda sisi wakati hatujui njia. Yesu Kristo akamwambia, mimi ndi njia ya kwenda wapi? Mbinguni. Mimi ni uzima wa wapi? Wa milele. Hakuna mtu atakaye kwenda kwa Baba bila kupasua kwangu kwanza.
Anaanza kutuambia tumwamini Mungu na yeye kwanza, lakini tena akageuza, ili umuone huyu Mungu kwanza niamini mimi, uje kwangu, ukubali jina langu, unitumikie, nikutume uishi sawasawa na mimi ninavyotaka. Ndiyo njia ya ukweli, uzima wa milele utaupata. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna njia nyingine itakufikisha mbinguni, ni njia ya Yesu Kristo, ni jina la Yesu Kristo. Hakuna mwingine. Muhammad hatakufikisha mbinguni, mawe, makondoo, mambo mengine hayatakufikisha mbinguni, makorokoro na sheria za Australia hazitakufikisha mbinguni, kwa nani masheria ya Amerika ya Afrika hayatakufikisha mbinguni. Watakuwa hapa wanakuja kukupatia pole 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 ukipatwa na msiba. Wabondo hawatakufikisha mbinguni, baba ndogo, baba mdogo, baba nani hawatakufikisha mbinguni. Jina la Yesu Kristo. Hivyo vyote ya association ni yale ya mwanadamu tukujiumbia. Naweza nikahitaji msaada, naweza nikahitaji hiki, lakini njia ya msaada, ya njia kubwa, njia ya ajabu yanayokuwa na uzima wa milele inayojawa na makao mengi ni jina la Yesu Kristo. Zaburi 46. Acha kwa tuangalia haraka haraka. Zaburi 46. Anasema nini? Anasema hivi. Anasema hivi, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Labda wengi wanazani kuweka imani lao kwa mwanadamu, wakakosa jina. Unaona mtu anadharau Yesu Kristo, mtu anashindwa kuamini jina la Yesu Kristo kwa sababu anaweza akapata shida, anaweka mategemeo kwa wanadamu. Kwa sababu anaweza kaumwa, anaweka mategemeo kwa wanadamu. Anakosana na Mungu lakini anapenda kujifurahisha kwa Mungu na wanadamu. Anatosi Mungu lakini anadharau mwanadamu, anamheshimu mwanadamu kwa sababu ya msaada ya pesa. Niangalie nikizaa nikipata hiki. Hapa Biblia inatuambia sisi tunaliamini jina la Yesu Kristo, Mungu kwetu sisi ni kimbilio. Hata kama korona ikivuma hatuipati, hata kama magonjwa yakiwika hatuyapati, hata kama mambo mengine yasiyofaa yakitujia haituwezi. Mikuki 1000 itazimika ya masdui itaanguka huko kulia kushoto, mikuki 5,000 itaanguka kulia, lakini mimi bado nitastand, nitakuwa nzima, kwa sababu Mungu kwetu ni kimbilio. Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Ugonjwa wako leta kwa Yesu Kristo, wakati wa mateso atauponya. Utasa wako leta kwa Yesu Kristo, wakati wa shida atakuondolea. Lolote linalokusumbua, mizigo ya shida, dhambi, ndoto chafu, mawazo potofu, leta kwa Yesu Kristo, atakutoa. Akasema nini hapa? Kwa hiyo hatutaogopa ijapo badilika nchi, ijapo tetemeka milima moyoni mwa bahari, hatuogopi. Jina la kuaminiwa ni jina. Unapokuwa na jina la Yesu Kristo, usiogope kuchekwa, usiogope lolote, usiogope kudharauliwa. Amini hilo jina ndilo litakupatia maisha ya milele, ndiyo yatakao kukupeleka kwenye uzima wa milele na hata kuishi kwenye makao ambao Yesu Kristo anasema atakuja kutuchukua sisi, anasema atakuja kutuinua sisi tena, kutunyakua sisi tena, twende kumlaki Bwana mbinguni. Shida za dunia zisikutoe kwa Yesu. Kumbuka yeye ni msaada unaonekana tele wakati wa taabu. Magonjwa yasikutoe kwa Yesu. Kumbuka yeye ni kimbilio letu. Watu wasikucheke na ukakata tamaa. Kumbuka Yesu ni kimbilio letu. Usirudi nyuma kwa sababu amekucheka. Soma mbele kwa kimbilio lako ambaye ni Yesu Kristo. Tomaso akashangaza. Tomaso akasema, hatuijui njia na tutajuaje unapokwenda? Yesu akamwambia, mimi ndiye njia. 40. Mimi niendako mwajua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, na sisi nasi twajuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu waje kwa Baba ila kwa mimi. Yesu Kristo tumwamini. Tukitaka kunyakuliwa, anatuambia nini? Tumwamini yeye kwanza, Tena na Baba, kwa maana ile hali ya kuamini Yesu Kristo tayari tuna njia ya kwenda mbinguni. Ile hali ya kulikubali jina la Yesu Kristo na ile hali ya kutubu dhambi ukaoshwa na damu ya Yesu Kristo ukapewa Roho Mtakatifu, umejua njia ya kwenda mbinguni. Akasema nitakuja tena, yani alikuwa hapa akaenda tena atakuja, sivyo eh? Tena inamaanisha alikuwa hapa duniani, alihubiri hapa duniani, alitenda kazi duniani. Nitakuja tena inamaanisha hakika kama Kristo alivyopaa kwenda mbinguni ndivyo atakavyorudi toka kwenye uwepo wa Baba yake na kuwachukua wafuasi wake kuwa pamoja naye mbinguni mahali alipowaandalia. Nyumbani mwa Baba kuna makao, na kuja tena kuwachukua ili twende muishi pale nilipowaandalia ninyi. Ametuandalia, amekuandalia makao ya sisi twende kuishi. Akasema pamoja naye, anasema ili ni tumaini la Wakristo wa Agano Jipya na tumaini la waamini wote wa siku hizi, ya kwamba Yesu Kristo atarudi, atakuja kutuchukua, atakuja kutuokoa. Kama vile wana wa Israeli Misri walivyokuwa wakipaza sauti, Mungu wa baba zetu, Mungu wa Abraham, uko wapi Mungu wetu? Uko wapi baba yetu? Uko wapi? Ndivyo atakavyokuja hata hivi. Vile walivyomuona wanafunzi jinsi Yesu anapaa, huyu anapaa, huyu anapaa, huyu anapaa, Yesu akaingia akafunikwa na mawingu, ndivyo tutamuona anavyokuja kutuchukua sisi. Na hilo ndilo tumaini letu wa Kristo wa kizazi hiki, yani wa kizazi cha Agano Jipya. Hakuna agano ingine tena, ni hili. Kuna agano la zamani na hili la sasa. Yani kwa Biblia tuita sisi wa kizazi hichi, sisi wa Agano Jipya tunatumaini hilo la kusubiri Bwana wetu Yesu Kristo aje atuchukue, atupeleke mahali ambako kuna makao mengi. Kusudi la kurudi kwa Bwana ni ili waamini waishi naye milele. Bwana Yesu asifiwe. Maneno niwakaribishe kwangu ili nilipo nanyi muwepo, yanazungumza juu ya kunyakuliwa. Wakati waamini walio hai tutanyakuliwa pamoja katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani. Kwa hiyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Makao ya milele, maisha ya milele. Mbinguni tutadumu na Yesu Kristo milele. Hapa tunaabudu, tunasali, hatumuoni hapa eti Yesu huyo, eti malaika huyo, labda wao wanatuona. Lakini huko mbinguni hakutakuwa eti simuoni. Unasali katika hekalu takatifu la mbinguni, unamwabudu mwana kondoo, ukiwaona wanazungukwa na maserafi na makerubi, wazee 24 wenye uhai wane, wakipaza sauti mbele zake, wastahili Bwana, uinuliwe, utukufu ni wako, sifa na heshima ni zako, uinuliwe asubuhi, mchana, jioni, kila wakati. Ndio kazi tunakwenda kufanya sasa mbinguni, sio kwa kuona, kwa kupapasa, kwa kumuona, kuona utukufu wa Yesu Kristo, kuishi na kutembea na malaika wanatufundisha lugha ama nani, njia street za mbinguni, labda wanatupeleka kwenye eneo ya utalii. Unaenda kuona, unataka kuona nini? Nataka nione eneo fulani, kama vile tunavyosafiri duniani, labda vinaweza vikawa huko, ni mfano eh? Siseme ni eti yameandikwa, nasema labda unachukuliwa na malaika, twende kwenye eneo ya utalii, unaenda kuona utalii wa mbinguni. Twende kwenye eneo ya kuona michezo, unaenda kuona eneo ya michezo ya mbinguni. Twende ma restaurant, yani unakuwa yale maisha ya raha ambayo hujawahi kusikia utayakuta mbinguni. Ule nchi ambao macho na masikio hayajawahi kuona na kusikia utauona mbinguni. Unasali na uwepo wa malaika, unaishi maisha ya raha ya kuwaka kama nuru milele na milele, siku zote maishani mwako. Hakutakuwa njaa, hakutakuwa kifo, hakutakuwa magonjwa, hakutakuwa ukimwi, hakutakuwa Ebola, hakutakuwa corona, hakutakuwa kuchekwa, hakutakuwa kuteta, hakutakuwa hasira. Ni furaha, amani, uvumilivu. Galatia, hata tuone mambo ya mbinguni. Galatia 5. Galatia 5 tuanze mstari wake wa 10 na 9:22 anasema hivi: lakini tunda la Roho ni upendo. Ndio mambo ya mbinguni utakayoyaona. Unaona eh? Kama babu yako ulimpenda na utazidi kumpenda mbinguni huko. Na huko mbinguni tunasema, anatuambia lakini tunda la Roho utakuwa na upendo, utakuwa na utu wema mbinguni, utakuwa na fadhili, utakuwa na uaminifu mbinguni, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Ndio matunda ya Roho, ndio matunda ya mbinguni ambayo Mungu anataka sisi tuwe nayo ndani ya kanisa, ambayo Mungu anataka tuige. Ukitaka kuwa mtu unafanana na Yesu Kristo, mambo haya na mengine yanayofanana hayo ukiwa nayo ndani yako, utaanza kuonja raha ya mbinguni hata kama ungali duniani. Sasa mbinguni uasherati hautakuwepo, ugomvi, usuga havitakuwepo, faraka, mambo mengi yasiyofaa, mambo yote ya mwilini ambayo yamesemwa hapo hayatakuwepo mbinguni. Tutasherekea na kuimba milele. Tutaona babu zetu waliotutangulia, rafiki, ndugu waliotutangulia. Tutaishi pamoja na Kristo, na Bwana amemeza mauti na kuondoa aibu ya watu wake huko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, acha tuombe.